Naomba nichunge muda. Mimi naitwa Miklaudi Kawiche, natokea Mamba ya Kata Kusini. Niombe, hii hoja yetu ni nzuri, lakini aliyofanya mheshimiwa hata Mungu ni shahidi. Kwanza tumpe makofi. Safari ni hatua, na kwa kuwa tunahitaji safari hii endelee mpaka tunapofunga hoja ya hotuba, hatujapata mgombea wa ubunge ni nani. Kwa hiyo hoja yangu mimi ninaomba mkutano huu umuombe Mheshimiwa Mbatia akubali kuchukua fomu ya kugombea jimbo hili, na mimi binafsi ninaomba nianze harambee, aliye na 100, aliye na shilingi asilipe hela yake mfukoni ya fomu. Sisi wanavunjo tumchukulie fomu pale mezani, aingie kwenye kinyang'anyiro cha kugombea udiwani. Kwa hiyo naomba ili tusipoteze muda mrefu, mama amenianzia na mimi niko huku nyuma, na mimi na 10,000 yangu pia.
Haya, haya, haya.
Tuanze kazi ya fomu, mambo mengine yaendelee baadaye.
Haya, tuone sasa.
Ngoja kwanza.
Kidogo kidogo kidogo. Pamoja!
Tutashinda.
Pamoja! 2020!
Kuna jambo.
2020!
Kuna jambo.
2020!
Kuna jambo.
Jambo lenyewe ndio hilo limeanza. 10 kwa mama, 10 kwa mzee. Tuone kama mbunge utachomoa. Watu wanahitaji uingie ulingoni.
Ngoja ndugu Msabaha, subiri kidogo. Ndugu Meklaudi hapa na mama hapa wana shilingi 10,000. Wanataka kwenda kuchukua fomu ya Mheshimiwa Mbatia.
Ndio.
Na yeye hajatuambia kama anagombea. Tunaweza tukachukua hela ya watu hapa, kumbe anagombea urais au anagombea ubunge jimbo lingine. Ni vyema tukajua.
Tumbebeshe msalaba kama Simoni Mkirene. Alafu tuone ataubwaga.
Afadhali.
Sisi tuendelee. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Hiyo michango tuendelee. Alafu tuone ataubwaga.
Sawa.
Taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Kwa majina naitwa Judi Kamariki, ni diwani mstaafu wa chama cha NCCR Mageuzi, kata ya Mwika Kaskazini. Katika wale ambao walipata majaribu ya kuunga juhudi, mimi nilikuwa mmoja wapo, lakini nilisema sitaunga juhudi, nitamuunga juhudi Mheshimiwa Mbatia awe mbunge kipindi cha pili. Na ninawaomba wanavunjo wote kama alivyozungumza ndugu yangu Meki, na wanamwika na waona mko hapo mnatabasamu, na waomba wote tusiwe wanafiki. Alisema ndugu yangu Meki kwamba anaanza. Nilikuwa ninamuomba Meki ambaye ni mwenyekiti asogee hapa, lakini ninaomba madiwani wenzangu wote ambao wako hapa ndani ya ukumbi huu wasogee, tumuunge mkono Mheshimiwa James Mbatia. Kama hatuhitaji ukae rais sasa, mbunge sasa, ni mbunge tu. Swala la urais ni kipindi kijacho tutakuandalia. Tunahitaji sasa basi madiwani wenzangu, Mheshimiwa Mawele mwenyekiti wangu wa madiwani, mimi nikiwa kama katibu, ninakuomba uje mbele. Namuomba Mtui, namuomba Riwa, namuomba Korogo Tigrini Magari, ninamuomba Mama Evelyn Limo, Kawawa Honori, ninawaomba mje mbele mkiwa na fungu la 10 kwa ajili ya kumchukulia mbunge fomu ya kugombea, na tusiwe wanafiki. Tunapoenda sasa kwa ajili ya kwenda kumpelekea fomu, tusiwe wanafiki, tukampigie kura. Tuko 1500 sasa, ninataka mara 4, tunataka tukamdondoshe, awe ni Harry Kitila, awe ni Kona, awe ni Mheshimiwa Kileo. Kileo hakuwezi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba niseme kwamba Mheshimiwa Mbatia, sisi ni wataalamu, tuna uwezo, underground tunaiweza. Naomba sasa wamlete watakayemleta. Mimi ni Judi Kamariki na kata na jimbo nitalizunguka asubuhi saa 6 na jioni.
Katika jina la Yesu hawatatuweza. James Mbatia utakuwa mbunge mpaka utakapotoka madarakani. Mimi kwa nafasi yangu, basi tutahakikisha kwamba tunakurudisha kwenye nafasi yako ya ubunge wa jimbo la Vunjo. Piga ua, hawatuwezi. Naomba niseme piga ua, luka mpo, luka mpo, luka mpo, piga mpo, piga mpo. Ubunge, mimi naenda kugaragaza kata ya Mwika kama kawaida yangu katika jina la Yesu. Asante sana, asante sana. Nashukuru. Nakuomba Mheshimiwa Liwa, nakuomba Mheshimiwa Liwa, diwani wa Kilema, mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mawere, Mheshimiwa Korogo Fikiri Mandari, Kawawa Honori, Evan Libo sikuoni, Evan Libo sikuoni, sogea tu wote wajue kwamba wewe ni diwani. Ninakuomba Mheshimiwa Mtui, nakuomba hapa tap, yaani piga huo hapa uponi, kikombe hiki hakikuepuki. Mheshimiwa Evan Libo, viti maalum. Asante sana. Nakuomba Mheshimiwa Mtui, lakini hiyo haitoshelezi. Sadaka ni sadaka, si lazima utoe shilingi 10,000.
Jumla ya fedha zilizochangwa na wazee, viongozi na wanachama wanaopenda ndugu James Francis Mbatia aendelee ni jumla ya shilingi 375,200. Naomba tuwapongeze sana wanaotaka ndugu James Francis Mbatia aendelee. Makofi mengi.
Sasa kwa kuwa nyie mmenichangia, na kweli nilikuwa najisikia nikiri, ninywe sana toka sakafu ya moyo wangu, nilikuwa nimesema kwamba ningelipenda nikiri kabisa, hata kuna Msabato apiga kelele sana na wengine sio Msabato na wazee, na kuna padri mmoja na miaka 100 na kitu amenipigia simu jana akaniambia wale wangu kwenye kuzungumza mengi, sio kwamba nasema eti mimi nina dhamana kubwa kuliko wengine, lakini tunasikilizana, ni mambo ya kushirikishana tu. Nilikuwa naona ningekuwa bora sana mimi nikawa kiongozi wa kushauriana na wengine kwenye maendeleo endelevu. Lakini ni kweli kuna mambo mengine tumeanza, kwa mfano ya madaraja huko na mambo mengine, na dhamana ambayo wote mmeyasema hapa, mimi nitakuwa nani kuweza kusema hapana kwamba labda mimi bora zaidi kuliko nyinyi? Hapana, ni mambo ya utumishi wa umma, na aliye juu anatumikia walio wengi. Kwa kusudio hilo nasema kutoka sakafu ya moyo wangu, mimi ninabeba dhamana ya kugombea ubunge jimbo la Vunjo. Nabeba dhamana, na nikibeba dhamana hiyo tutafanya kazi pamoja usiku na mchana. Uchaguzi uliopita nilipata 73% ya kura zote. Ili uchaguzi wa mwaka huu tupate hata zaidi ya 80%. Kwa sababu mia so nikiri, ukiona mkusanyiko wote uliofika hapa, hata mikutano mikuu ya vyama vya siasa ifikiri. Ni kweli au sio kweli? Leo Vunjo yote iko hapa, hongereni sana na Vunjo, Vunjo yote iko hapa. Sasa tutaona namna gani ya kuweka mambo yaliyo mazuri, lakini kwa moyo wote na kwa unyenyekevu mkubwa. Wanasema ukitaka kuheshimika lazima uwe mnyenyekevu. Ndugu Mariki, diwani wetu mstaafu wa Mamba Kaskazini, na madiwani wetu sijui kama wameshapewa hata zile posho zenu, si basi? Basi nitoe rai na vyombo vya habari viko hapo. Naiomba serikali kwa dhati kabisa watoe mafao haki stahili za madiwani nchi nzima ambazo bado hawajapewa, na wao wametumika kwa moyo wao wote, wametumikia taifa hili ili waweze wakafanya maamuzi yao ni endelevu. Japo ndugu zetu hao bado hawajapata, lakini wameshiriki kunishawishi niweze tukafanya kazi kwa pamoja, na wamefanya kazi nzuri sana. Tuwashukuru madiwani wetu, japo kumekuwa na malalamiko huku na huku. Jamani, kazi ya udiwani ni kazi ya kujitolea, yaani ni ya posho kidogo mno. Japo wanalalamikiwa, wanaambiwa hivi, na serikali iweze ikaona namna gani ya kubeba dhamana yao zaidi. Kwa hivyo mwenyekiti wa jimbo mstahiki diwani wetu pamoja na kamishna wetu wa mkoa, katibu wetu, kaimu katibu, mjumbe wa halmashauri kuu na wote kwa pamoja, nitapokea fomu hizi. Yule mzee aliyetoa kauli basi waje nikabidhi hizo fomu na uongozi, alafu tushirikiane sote kwa pamoja, tutaweka mikakati kwa pamoja.
Ili niweze nikazijaza na nikaweza kutekeleza majukumu mengine, na tutakula mwa baadaye namna bora ya kuhakikisha Vunjo inabaki kuwa kwenye mikono salama. Pamoja pamoja pamoja.
Mnaifanyaje huko? Ipandisheni juu ili ionekane vizuri. Ehe, baraka hizo. Pamoja! Pamoja! Piga mikono hivi, mikono hivi, mikono hivi, mikono hivi, mikono hivi, mikono hivi. Pamoja! 2020 tuna jambo letu. 2020! 2020! Jambo lenye Mbatia. Jambo lenye 2020! Jambo lenye. Hapo vipi? Hapo vipi? Alo. Naona napeana mikono kushika baraka hizi. Naamini fomu hii kwa kweli imekuwa na baraka kubwa sana.